Ruge alikuwa kijana wa aina yake, ni aina ya pekee kabisa kijana huyu, na kwa kweli kwangu mimi ni kaka yangu. Amefanya mambo makubwa sana kwenye taifa hili, amesaidia wengi, amewainua wengi. Ni kijana ambaye kwa kumueleza kwa nilivyomfahamu, nimemfahamu nikiwa bado nikiwa sekondari, na wakati huo walikuwa wakianzilisha hasa katika kukuza mziki wa sanaa mziki wa hii Bongo Flava. Wasanii wengi wa Bongo Flava walikuwa sehemu, walishiriki sana na Ruge katika kukuza mziki huo, na unaweza ukakumbuka kwa wakati huo hadi kina Mr. nani Sugu, wakati huo wanajiita Mr. Sugu, lakini vile vile Professor J, akina Dully Sykes walioanzisha nyimbo za Bongo Flava. Lakini vile vile kuna makundi yalikuwa yanaitwa kama East Coast, kwa kuna makundi ya kina Juma Nature wakati huo, kulikuwa kuna makundi ya Gangwe Mobu na makundi mengine mengi ambayo ni ya asili zaidi kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Wakati huo tulikuwa tunaangalia sana na kusikiliza radio hiyo, wakati wa Clouds FM ndio inaanza kama radio, lakini vile vile wakaja baadaye kwenye hatua ya baadaye wakaanzisha THT, Tanzania House of Talents, ambapo Ruge ndiyo sehemu kwanza ni muasisi wa CLOUDSMEDIA Group, lakini vile vile alikuwa ndio mkurugenzi au mzalishaji wa vipindi katika media house hiyo. Ameshiriki kwa sehemu kubwa sana kuwashauri wanamuziki, lakini vile vile unaweza kumkumbuka Ruge kwa jinsi ambavyo alikuwa anafanya uongozi shirikishi na vijana. Ukiangalia timu ya Clouds FM, mimi nimeshaitembelea mara kadhaa, hata pia kwenye nilivyoweza kutembelea pale studio niliweza kuona naye walieleza kwamba zaidi ya 80% pale Clouds FM wameajiriwa vijana. Na yeye alikuwa haangalii zaidi kitu cha pekee kwenye media house nyingine ambacho wanaweza kujifunza. Alikuwa haangalii mtu ana degree ngapi, alikuwa haangalii mtu ana masters gani au ana uwezo gani wa kuongea Kiingereza au ana kitu gani. Alikuwa anaangalia talent, uwezo wa mtu ndani, ana IQ gani, ana capacity gani, ana uwezo gani wa kufanya mambo mazuri zaidi. Kwa sisi viongozi wa serikali tunaweza kuona alikuwa mdau mzuri wa serikali na mkubwa. Amehamasisha vijana, kuwakumbusha fursa, kutokulalamika, kutokulialia kwamba hakuna ajira. Kazunguka kwenye program nyingi za Fiesta kuweza kuwaelekeza vijana lakini pia Watanzania na makundi mbalimbali kwamba kuna uwezekano wa sisi kwenda mbele bila hata kutegemea ajira serikalini. Sehemu kubwa Ruge alikuwa anagusa sana maisha ya jamii. Ni funzo kwetu sisi vijana. Ruge amezaliwa mwaka 70, 1970 na amefariki mwaka 2019. Tujiulize sisi vijana leo tulio na madaraka kwenye nafasi mbalimbali, tujiulize vijana wa leo tulio na fursa mbalimbali, tunawagusa vipi watu, tunaigusa vipi jamii kama Ruge Mutahaba ambavyo aliweza kufanya. Wasanii leo wengi wa muziki wa Bongo Flava waliopitia THT wanafahamu Ruge mchango wake, jinsi alivyofanya, kufanya mambo mengi katika kuwasaidia. Lakini vile vile tunaweza tukaona kwamba sisi kama vijana tunajifunza kitu gani, ni jambo la msingi, na tunamuiga kwa yapi, tunamuenzi kwa yapi, ndio mambo ya msingi sana katika wakati huu mgumu ambao ametuachia. Tunafahamu Baba Mwenyezi Mungu amemchukua, basi mapenzi yake na yatimizwe.